Ndogo ni namba 4, lakini stori ni kubwa. Biblia inasema akaondoka akaenda akasema na watu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Okay, ukianza pale juu inaongelea kuhusu Yuda. Yuda amejipanga kwenda kuonyesha majemedari Yesu ni nani. Na anapoenda kuwaonyesha Yesu ni nani, hataki akuwe katika lawama, lakini ni yeye anatakana kulaumiwa kwa tendo ambalo litakuwa limetendeka. Yaani najaribu kujiuliza kwa nini Yuda ako tayari kwenda kuonyesha wabaya Yesu na hataki Yesu ama watu wamlaumu. Yeye ndiye ametenda. Inakanganya, lakini sijui vile nitaleta. Yaani Yuda amejitoa akaambia wale watu, nitamuonyesha Yesu ni nani. Lakini baada ya kuonyesha Yesu ni nani, hataki watakavyomtendea Yesu, yeye alaumiwe. Yaani ninajaribu kuimagine Yuda anaenda kuhubiri, lakini Yuda anayehubiri hamtaki. Anahubiri Yesu, anaonyesha watu Yesu na hataki Yesu. Nisiende huko tuchanganyikane. Ninataka kumweka mikononi mwenu. Hiyo ndio ujumbe wa kichwa changu. Ninataka kumweka mikononi mwenu. Huyo ni Yuda. Na zaidi ya ujumbe huu ni kusaliti. Kusalitiwa. Siwezi jua kama ni Kiswahili njema kusema kusalitika. Wakati unasaliti, wakati unasalitiwa na wakati unasalitika, ni wakati habari imenenwa kwako kwa kuwili, aidha unanenwa kwa mema ama unanenwa kwa mabaya. Na licha ya kunenwa, mwenye anaambiwa habari hana haja na kujua yatakayokutokea. Wakati mwingine tunaumizwa kwa kuongelewa. Watu wamenena kwetu, watu wamenena kwako, watu wamekusema, lakini kusema kwa mtu aliyekusema pengine hakutaka kukutangaza kwa wema. Haja yake alikuwa akutangaze kukudunisha, kukunyamazisha ama kukutoa katika heshima. Yaani ameenda kusema kwa kukutoa katika heshima. Wakati mwingine anaenda kuwa anasema ukweli, lakini mwenye anaambia hana haja. Unaenda kusema ninawaletea Yesu, na Yesu hata hana haja na majemedari, yeye hana haja, kazi yake inaendelea. Ni wakati mwingine unawacha ama unaenda kinyume na maadili mema. Wewe ni mtu na heshima zako, alafu unatoka katika heshima zako ati kwa sababu umekasirika unataka kutoa nguo utembee, unasaliti watu. Wakati utakapotembea hapa kwa barabara kwa sababu umetendewa mabaya, umeudhika, sio tu wewe ndio unaonyesha kuudhika, unasaliti watu wengi ambao wanakujua kwa mema. Watu wanakujua wewe ni mama kiongozi, wewe ni mchungaji, lakini kwa sababu ya hasira zako unasaliti hali njema yako. Mpaka sasa watu wanashindwa wakuweke wapi. Yuda ambaye alimsaliti Yesu, Biblia inasema Yesu aliangalia na kuambia Yuda, wewe umetimiza ambayo ulitaka, lakini wewe Yuda, jua moyo wangu umevunjwa. Hali ambayo nimekuona, heshima ambayo tumekuwa nawe Yuda, jinsi vile nimekuleta karibu, nimekuwa nikikugusa na nikusaidia, lakini kwa sababu ya usaliti ambao umetenda leo, wewe Yuda, moyo wangu umeshuka, nimeshushwa katika kutenda, hata sifikirii hali ingine ndani mwangu ambayo itanipa moyo niendelee kukupenda wewe Yuda.
Inasema Yesu akamwambia Yuda, umeteka nyara hali zangu za kawaida. Nimekuwa mwema nikitangaza Injili, nimekuwa mwema nikiponya watu, lakini sasa wewe Yuda, kwa kunisaliti umeteka nyara heshima yangu. Sasa nikisimama watu wataanza kuniangalia, huyu ni yule aliyetekwa nyara. Alafu inafika mahali Yesu anasema, wewe Yuda umenisaliti kwa kuniumiza mpaka nimesononeka kwamba ndani mwangu sina amani. Umenitoa amani ya utenda kazi wangu. Mahali nafika, Yesu anasema, kwa kunisaliti wewe Yuda, umefanya maadui wangu kushangilia. Kwa kunisaliti kwako wewe Yuda, umeanika na kunitoa uchi. Kwa kunisaliti kwako wewe Yuda, ubora wangu na heshima yangu imedunishwa. Lakini nataka kutenda kitu kimoja. Kati ya hasira yote ambayo nitakuwa nayo, Yesu akasema, ninataka kuwa na upole kiasi. Hasira yangu ewe isipande wala nisidunishwe. Nataka kuwa hapo katikati kanisa. Siku ya leo kuna watu wamekutendea mabaya, kuna watu wametusaliti, hata nasi tumeparticipate kwa kusaliti wengine. Hata wakati tunapokaa hapa, pengine heshima yako imekanyagwa kanyagwa. Hata ukisimama ndani ya watu, watu watakuuliza huyu ni mtu wa kanisa. Lakini kumbuka, pengine aliyetenda, aliyepanga, aliyesaliti ako hapa, tuko naye. Wakati mwingine inakuwa machungu kumeza, lakini inabidi kama kanisa, wewe ni mshiriki ndani ya kanisa, tafuta ile neno Mungu ameleta. Yesu akasema, hasira yangu isikapande juu wala nisikashushwe chini. Nataka kuwa na upole kiasi hapo katikati nikae. Ninapoumizwa niko na nguvu, ninapodharauliwa bado ninaendelea, ninaposhushwa bado ninasonga. Sitakwama mahali pale ambapo nimeaibishwa. Nataka kusema ndani ya kanisa hili, si kanisa peke yake, katika maisha ambayo tunakaa tumesalitiana sana katika ndoa. Hata wewe ama mie unakaa hapa, lakini unajua katika ndoa yangu nimesaliti, nimeumiza mzee, nimeumiza mama. Wakaa hapa unajitia moyo, lakini ndani mwako wewe mwenyewe unaongeleshwa kusema hakika nimesaliti ndoa yangu. Yale ambayo yanaweza kuwa yanaendelea yametokea ni kwa sababu ya kusaliti ndoa. Mpaka saa hii mnajikasa kukaa ndani ya nyumba, lakini kile kitendo cha kusaliti kinapoinuka nyumba inatulia. Lakini neema ya Bwana nataka kutangaza kuwe na upole kiasi. Usikashuke, ushushwe, utende kitu, wala usikapande uharibu chochote. Nataka katika kusalitiwa kuwe na upole kiasi. Si ndoa peke yake ambayo imesalitiwa. Biblia inasema hata wengine katika neema zetu, maeneo zetu za kazi tumesalitiwa. Umekuwa na heshima njema katika utenda kazi, umekuwa na wema na mkubwa wako, lakini kwa sababu ya watenda kazi ambaye mnafanya nao wakaenda kusema, aidha walisema ukweli, aidha walisema uongo, aidha walijipendekeza, lakini wamekutoa katika heshima ya kuwa kazini. Umesalitiwa. Unakaa hapa ndani ya kanisa, hata pengine tuko nao, unaangalia kando, alafu na kamacho kwa aliyekusaliti, unajiuliza, Mungu, ni heri tuko naye ama ninaona nini? Nataka neema za Bwana ziende nawe. Kaa na upole kiasi. Kuna mwema atakayekagua mambo haya, na wakati atakuja kugawa, hatatoa hasira kubwa, bali ataweka hali njema. Biblia inajaribu kusema hata ndani ya kanisani Kuna watu bado wanasaliti wengine. Uko tu ndani ya kanisa. Leo nilikuwa nikihubiri kwangu, nikaambia watu watoe sadaka. Alafu ni vile mama director amesema toa kilicho chema. Wakati niliona mtu akitoa sadaka na nikaona anarudisha zingine. Sasa nikajiuliza, kama ningelikuwa Mungu, gani ningechukua? Zile amerudisha ama zile ameleta? Lakini nikajiuliza, haki iko wapi? Huyu mtu ambaye analeta na kutoa na kurudisha ako na majukumu ambayo yanamsonga nyuma, anatakikana kusawazisha vitu vingine. Kwa ile ametoa ile ambayo anaona, lakini kuna majukumu yamemsonga. Nataka kusema hata ndani ya kanisa tunaweza kuwa tunajinyima kiasi, lakini nataka kusema upole wa Mungu uwepo katika kutoa kwako, katika kutenda kwako, katika kuwa kwako ndani ya kanisa, kuweko na utu ambao utakuweka sehemu fulani. Mungu akija aseme yes, mwanangu, nimekuona machungu uko nayo, lakini ulijaribu kiasi ambacho uliweza kuona kinakufaa, lakini nataka kukupa neema. Sasa si wakubwa pekee, hata watoto wamesaliti wazazi. Wewe fikiria, mama baba wakajinyima katika saa mwingine ama wakati mwingine hata wakupata raha ya mapokeo ya pesa zao, wakajinyima kukulipia karo. Wewe umeenda katika kusoma, lakini yale ambayo unayotenda katika mahali ambapo unasoma si maadili ya heshima zenye wazazi wamejinyima nayo kukusomesha. Wapatikana wapi? Watembea na nani? Wakula wapi? Walala wapi? Umesaliti wazazi kiasi kwamba wazazi wanafikiria wako na mwana wa kuringa naye, lakini ukiangalia picha ya ukweli, wewe mwana ulio hapa unawatendea wazazi mabaya. Yaani picha ulisema sinema itakuja kuonyesha siku moja. Wewe fikiria wakati mahali uko na siri zako, alafu Mungu atoe hiyo sinema kwa wazazi wako, wazazi wanaweza fanya nini? Wacha turudi kufikiria vyema, hata kama tutajifunza na pia wale ambao tunatembea nao, lakini kukuweko na upole kiasi, na ni kwamba tuonyeshe utu. Watu wametoka katika maeneo ya haki, watu wanatenda vitu vibaya, watu wamesaliti wenzao. Hata wakati wa sasa pengine mwingine anapanga kumsaliti mwenziwe. Nataka kukupa moyo kabla utende, kabla utoke, kabla uende. Vile ambavyo tumesema, inasema nataka kukutia mikononi mwa watesi. Angalia vile unataka kutia mwenzio katika mateso. Angalia vile unataka kutia mzazi katika mateso. Angalia vile unataka kutia kanisa ndani ya mateso. Angalia vile unataka kutia ndoa ndani ya mateso. Angalia vile unataka kutia wafanyakazi wenzio ndani ya mateso, kwa sababu ya kujipendekeza kwako. Fikiria mara tena. Inafika mahali nasema mimi ni mmoja wa wale ambao walitafuta ukweli, na katika kutafuta ukweli wako, ulipopata ukweli wa mambo, si haki utangaze neno kwa neno kwa matokeo ama tukio ambalo ulilipata. Kwa wale ambao watenda kazi katika mahoteli, wakati mwingine hatuwezi toa siri yote ya hoteli. Mahali tunapika, mahali tunakaangia, mahali tunakatakata vitunguu, wangapi tumejikata hata madamu ikaenda kwa chakula, lakini hatuwezi enda kuambia customer, hii nyama unakula nilijikata, damu iko ndani yako. Ficha kabisa. Nasema mara tena, ficha siri zingine ambazo hutakikani kusema. Enda polepole katika kuenenda kwako. Mambo mengine sio mema kutangaza, mambo mengine sio mema ya kuandika barabarani.
Kumeza machungu, utulize hali, usisaliti, usiaibishe, usidunishe, hata usishushe. Mungu anasema, Yesu anakasema, wewe Yuda umenitoa mbele ya watu, ndani ya moyo wangu ninajua nimevunjwa vunjwa, lakini ninajua matokeo ambayo yako mbele yangu. Ninaenda kuanikwa msalabani kwa ajili yako wewe Yuda, wewe uliye hapa, matokeo mema utakayopata baada ya kumsaliti mwenzio ni aje? Utakaa na useme yes, hii ndio nilitaka. Na baada ya kusema hii ndio nilitaka, utafaidi nini? Nini itakubebesha kuona baada ya kutenda haya nimebeba haya kama shahada njema? Biblia inasema, Yesu akasema, nimetekwa nyara uhuru wangu. Nilikuwa pengine mwimbaji mwema katika kanisa, nilikuwa mtenda mema kanisani, lakini kwa sababu ya mtu kunisaliti nimeshushwa chini. Hata yale matendo nilikuwa natenda siwezi kutenda tena. Heri wewe ambaye unahuzunika, lakini anayeshukuma maneno haya atafaidika na nini? Nafika mahali nasema, Yesu akasema, mimi nimetekwa nyara mpaka ninasononeka ndani ya moyo wangu. I cannot stand again with the principles, sababu umenishusha. Siwezi simama tena na ukuu kwa sababu umenidunisha. Siwezi simama tena na utenda kazi mema kwa sababu umeniongelesha. Siwezi jivaa tena kwa sababu umesangaza uchafu pande yangu. Ndiposa Biblia ikafika mahali ikasema, nimeleta habari ya kuchanganya kwamba mema yaliyokuwa yanatendeka ishaharibika na usaliti. Kule kuhimizwa kwema kumeharibika kwa sababu ya usaliti. Ninamaliza mahali kusema Yuda baada ya kugundua yale ambayo ametenda kwa kumsaliti mwana wa baba, alikaa akajiuliza, nitaenda wapi? Nataka kutangaza kanisa, kabla ufike mahali pa kujuta, kabla ufike mahali pa kujitoa uhai, kabla ufike mahali pa kuamua sasa haya siwezi meza tena, wacha tutoroke, tukuwe na kiasi ya kutenda mambo. Ndani ya kanisani humu hatuko sote katika sahani na levo moja. Kuna wale ambao hatujabarikiwa na kuna wale ambao tumebarikiwa. Tuna wale ambao tunang'ang'ana, tuna wale ambao ndio tunaelekea tung'ang'ane. Kuna wale, yani kila aina ya sehemu iko hapa. Kama neema za Bwana zilikushukia wewe ukapatikana katika utukufu, pana saliti walio wadogo. Kama wewe ni mdogo, watamani ukainuliwe, usitumie neno la kusaliti ndio uonekane bora. Wacha Mungu mwenyewe akuinue jinsi vile anavyotaka, atakuweka katika sehemu anayoona ni bora, nawe utafanikiwa. Bora Mungu asimame nawe. Usijibebe kujipeleka mahali ambapo hapata kutosha. Usiumize mwenzio ukaonekane bora. Usitangaze mabaya watu wakatae kukula. Rudia kusema tena, nimekuweka mikononi mwa watesi. Wewe ulioko hapa, kama mahali ambapo unakaa haupati tisho, sema Bwana anakupenda. Lakini wengi wa watu ambao tuko hapa tumeletwa hapa kwa sababu ya msukumo. Hakuna amani ndani ya nyumba, hakuna amani katika kazi, hakuna amani ndani ya watoto, hata watoto hawapati amani kwa wazazi. Tumekuja hapa kusema, ewe Jehova, kusikuwe na mtu atakaye kusaliti, lakini nipe kibali Jehova, nikakutendee yanipasayo kukutendea na mahali ambapo ninatosha. Yani usione kana kwamba uko chini. Ndugu yangu, dada yangu, usijione kama umepanda. Kaa hapa katikati na tumwambie Bwana, ni mahali hapa Jehova ninataka uniinue nikiwa ndani ya kanisani humu, ndio ninataka nikainuliwe nikiwa ndani ya kanisani hapa. Katika ndoa hii Baba, nataka utende vitu nikiwa.
Katika ndoa hii, kazi hii Jehova, wewe mwenyewe ulinipa, ninataka nikapate mema katika kazi hii. Na sasa Jehova, nikuachilie roho yangu, nikuachilie moyo, hali zangu, fedha zangu, watoto wangu, kanisa hili, ndoa yangu, nataka tu niiweke kwako Baba, ukatende yakupasayo kunitendea. Tufunge.